بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wanafunzi pamoja na wafuatiliaji wa vipindi hivi vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari kidato cha kwanza hadi cha nne, ninayo furaha kuwaleteni tena mfululizo wa vipindi hivi baada ya kumaliza fani ya Qur'an, fani ya tauhid pamoja na fani ya fiqhi. Fani hii ya sasa tutakayoenda nayo ambayo ni fani ya tatu itakuwa ni sunna na hadithi. Kama ilivyo desturi, tutaanza na sunna na hadithi inayofundishwa kidato cha kwanza hadi tutakwenda pia katika sunna na hadithi kidato cha pili, sunna na hadithi kidato cha tatu na kisha sunna na hadithi kwa kidato cha nne. Katika kidato cha kwanza katika fani hii ya sunna na hadithi, mada zitakazofundishwa ni maana ya sunna na hadithi. Mada ya pili ni nafasi ya sunna katika Uislamu, na mada ya tatu ni hadithi zilizochaguliwa. Ungana nami Mwalimu Adam Salim Kaoneka tangu mwanzo wa kipindi hadi mwisho, tukiangazia juu ya mada ya kwanza kabisa kwa kidato hiki cha kwanza ambayo ni maana ya sunna na hadithi. Tukiangalia neno sunna lina maana mbili, moja ya kilugha na nyingine ya kisheria. Tukianza na maana ya kilugha, maana yake sunna ni mwenendo au mila, na hii tunaiona Mwenyezi Mungu ametumia katika sura ya 33 aya 62 pale aliposema hii ni sunnatillahi, yaani hii ni kawaida ya Allah iliyokuwa kwa waliopita zamani, hutopata mabadiliko katika kawaida ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hii sura ya 33 aya 62 tunaona neno sunnat limetumika kwa maana ya mwenendo au mila. Maana ya pili ambayo nimezungumza hapa ni sunna kisheria, ambayo maana yake katika sheria ya Kiislamu mtu anaposema hii ni sunna, maana yake anakusudia ni mwenendo au matendo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo matendo hayo au mwenendo huo ni sehemu ya utume wake na ambao pia ni wajibu kwa Waislamu kuyaiga na kuyafuata yale aliyoyaelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini inakuwa hivyo? Ni kwa sababu mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam haukufuata matashi yake, bali ilikuwa ni ufunuo toka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama ambavyo Mwenyezi Mungu anatubainishia katika sura ya 53 aya ya 3 hadi ya 4 pale aliposema, na hazungumzi Muhammad anayoyazungumza kwa matamanio yake, isipokuwa anayozungumza ni wahai uliofunuliwa kwake. Kwa hiyo tumeangalia hiyo katika hali halisi kwamba kisheria maana yake ni hiyo. Je, kiutendaji sunna maana yake ni nini? Kiutendaji sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni yale matendo ya msingi aliyoyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam au aliyoyaagiza Mtume sallallahu alaihi wasallam au aliyoyaelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam na au yamefanywa mbele yake, asiyakemee au kuyakataza. Hayo yote yanahesabika kwamba kiutendaji ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna jambo amelifanya, kuna jambo ameliagiza, kuna jambo ameelekeza na kuna jambo limefanywa mbele yake kisha asikemee au kukataza. Yote hayo yanahesabika kwamba ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pia Qur'ani inatuonesha kwamba aliweza kubainisha amri za Qur'ani ambazo ni faradhi, na pia aliweza kubainisha sunna ambazo zilibainika kwa kuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akitenda, akisema, akishuhudia yaliyofanywa mbele yake akayaruhusu, ama kwa kauli au kwa njia ya kusifu tabia inayohusika.
Kwa hiyo hiyo ni upande wa sunna. Sasa kuna watu ambao wanachanganya maana ya sunna na maana ya hadithi. Tumeona sunna hapo ni mwenendo, ni tabia aliyokuwa anaifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama sehemu ya ujumbe wake. Sasa hebu tutazame maana ya hadithi. Hadithi nayo vile vile ina maana mbili, ina maana ya kilugha na vile vile ina maana ya kisheria. Katika lugha ya Kiarabu mtu akisema hadithi au hadathana, katika lugha maana yake ni jambo jipya au ni kitu kipya au ni kuhutubu au ni taarifa au ni maelezo au ni mapokezi. Yote hayo ni hadithi. Hadithi maana yake ni jambo jipya au kitu kipya au ni kuhutubu au ni kutoa taarifa au ni kutoa maelezo au kutoa mapokezi ambayo yanafikisha jambo fulani. Lakini tunapozungumza kisheria, hadithi maana yake ni nini? Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam maana yake ni simulizi, au kwa lugha nyingine mapokeo, au kwa lugha nyingine ni taarifa yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ya yote aliyoyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kufundisha Uislamu, au yaliyotonda mbele yake akayakataza au akayaridhia. Kwa hiyo kutokana na haya tunaona kwamba kumbe basi hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam ziko za namna tatu hivi au nne. Ya kwanza ni maneno, kwamba katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna maneno ambayo yanaonyesha kwamba ni jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amelielekeza. Kwa mfano katika maneno nasema, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwenye kumweleza mwenzake jambo la kheri anapata malipo sawa na mtendaji wa kheri hiyo. Hayo ni maneno aliyoyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni hadithi. Ya pili anasema Bibi Aisha radhiallahu anha, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwapeleka askari kwenye vita. Kiongozi wao aliyependelea sana kusoma surati Ikhlas katika swala, na waliporejea waliripoti jambo hili kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, jinsi imamu alivyokuwa akifanya hivyo. Wakamuuliza, naye akajibu, surati Ikhlas kwa nini ndio uliokuwa unasoma kila wakati? Akasema surati Ikhlas ni sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yeye anapenda kuzisema. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mwambieni kwamba na yeye Allah anampenda. Kwa hiyo hivi ni vitendo ambavyo mtu alikuwa anatenda kwenye swala, anasoma surati Ikhlas na wako kwenye vita huko. Wakarudi wakamweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, muulizeni kwa nini anapendelea kusoma hiyo surati Ikhlas. Na mtu akajibu kwamba surati Ikhlas ni sifa za Allah na yeye anapenda kuzisema. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, mwambieni kwamba na yeye Allah anampenda. Ya tatu ni sifa. Amesema Sayyidina Ali radhiallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye elimu, mpole na mkarimu wao. Mwenye kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam huvutiwa naye na kumfuata. Kwa hiyo hapa tunaona hapa ni sifa ambazo zinaonesha ni sehemu ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba ni katika hadithi ambayo inaelezea kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye elimu na pia ni mpole na ni mkarimu wao, na mtu akimuona tu Mtume sallallahu alaihi wasallam anavutiwa na kuanza kumfuata. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya kwanza, mada ya kwanza ambayo tumezungumza, ambayo inafundishwa katika somo hili la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari katika fani ya sunna na hadithi. Mada ya kwanza kabisa ilikuwa ni kuangalia maana ya sunna na maana ya hadithi. Hadi hapa naamini tumeweza kutofautisha sunna ni kitu gani na hadithi ni kitu gani. Kwa hiyo hadi kipindi kijacho tutakapoweza kuangazia nafasi ya sunna katika Uislamu, ni wageni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.